Asanti Mungu wetu, tunasema asanti kwa siku hii ya leo ambayo umeandaa tukiri utukufu wako, tuseme wewe ni mkuu, na tukiri na midomo yetu ya kwamba wewe ni mfalme. Umeiandaa meza yako Mungu wetu, tulishe, tunyweshe neno lako kulingana na mahitaji ya kila mtu. Mimi ni mwanadamu tu, ukaniosha na damu ya mwanao Yesu Kristo, nikakubalika machoni mwako Mungu wetu, ili ninaponena neno lako Mungu wetu likaingie mioyoni ya watu wako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Jimmy Njau. Zaidi ya yote nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni rafiki yangu wa karibu, na nimeona mkono wake katika maisha yangu akitembea pamoja nami. Na nashukuru Mungu kwa umbali huu kutoka mwaka ulipoanzia hadi wakati huu. Kama vile tumenena na watoto, tunajua kwamba si nguvu zetu, ni nguvu zake Mungu. Kuna wengi sana waliotarajia watauona huu mwaka, lakini hawakuona. Si ya kwamba walimkosea Mungu sana, lakini sisi Mungu ametuchagua tukawa mabaki yake ya siku ya leo ili tuweze kumtangaza. Na ndiposa mada yetu ya leo tunasema ya kwamba tumtangaze mfalme. Kwa kimombo tunasema let us proclaim the king, na kwa Kikuyu tunasema reke itwanĩrĩre mũthamaki. Bwana Yesu asifiwe. Tumesomewa vizuri kutoka Zaburi ya 145, ambayo Zaburi hii inatuandaa mioyo yetu ili tujue huyu mfalme ni mfalme wa aina gani. Na kumtangaza, tunaambiwa tumtangaze kivipi? Kama tunataka kujua zaidi huyu mfalme ni nani, kuna vitabu kadhaa tutasoma, lakini si nitanukuu tu, lakini hatutasoma kwa sababu ya muda. Kitabu cha kwanza kwa wale ambao wanapenda kuandika, Mathayo Mtakatifu 21:1 hadi 11. Kitabu cha pili ni Zakaria 9 hapo 9. Kitabu cha pili ni Mark ama Mariko Mtakatifu 1:11. Kitabu kingine ningependa tusome ni Luka Mtakatifu 1:32 na vile vile Ufunuo, yani Revelation 19 kuanzia 16, ili tujue huyu mfalme ambaye ameangaziwa sana, ambaye alikuja humu ulimwenguni ni mfalme wa aina gani. Kitabu cha Zaburi kinaandaa mioyo yetu ili kumpokea huyu mfalme. Inaanza kutujulisha ya kwamba hii dunia i mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na huyu Mungu ndiye ambaye aliumba ulimwengu mzima. Ati thĩ ĩno yothe yombirwo nĩ Ngai na ũthamaki wothe wĩ moko-inĩ ma Ngai. Inatujulisha ya kwamba kupitia matendo ambayo Mungu wetu anatenda ndiyo tunazidi kumjua Mungu kwa undani na kwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ati mawĩko marĩa Ngai ekaga kũgerera ciĩko ciake nĩcio itũmaga tumenye Ngai ona makĩria. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba wakati mwingi tumepitia katika changamoto nyingi sana katika maisha yetu. Tumekuwa tukilia, tumekuwa na dhiki, tumekuwa tumedhoofika, tumekuwa watu wanyonge ambao hawana nguvu. Lakini kupitia ufalme huu na nguvu zake Yesu, ufalme wa Mungu, sisi wote tunapata kuinuliwa tena, tunapata kuinuliwa tena, tunarudishwa hai, tunakuwa viumbe vingine vipya kupitia nguvu za huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati kugerera hinya ũyũ wa Mwathani, ona kũngĩkorwo nĩ tũragerera maũndũ maingĩ maritũ maritũ mũno, nĩ tũthiaga tũgekora twĩ hatĩka-inĩ, no nĩ ũndũ wa hinya ũyũ wa Ngai, rĩrĩa twamũinamĩrĩra, Ngai witũ nĩ atũririkanaga na agatwambararia rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia nguvu zake Mungu. Ati turerwo ati he hĩndĩ twarĩraga mũno, tulikuwa na dhiki katika mioyo yetu, lakini wakati sisi tulijua sisi ya kwamba tunafaa kukaa tukiwa watakatifu, tunamsujudia huyu Mungu, Tunaenda kwake Mungu, tunaponywa, tunarejeshwa tena katika upendo huu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tumerejeshwa katika upendo wa Mungu, ndiposa Yohana ananena pale sasa, anatuambia kwamba kuna wakati mlilia sana, he hĩndĩ mwarĩrĩte mũno, no niĩ nĩnjemanĩtie na Ngai ũrĩa, nĩnjemanĩtie rĩu na ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ Mwathani nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ati nimemuona yule ambaye ametumwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ili kwa sababu ya dhambi zetu anakuja kutuosha tena. Tunakuja kuwa viumbe vipya katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema yeye anabatiza na maji, lakini sasa huyu ambaye amekuja anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Na tukiendelea hapo mbele tutaona wakati huo, wakati walitayarishwa vizuri, tunamwona Yesu sasa ametayarishwa na Yohana, amepewa mamlaka, amebatizwa, alianza kuwachagua wanafunzi wake. Hapo chini ambapo tutasoma, aliwachagua wanafunzi wake mmoja baada ya mwingine. Injili yetu inaanzia hapo. Aliwachagua wanafunzi wake mmoja baada ya nini? Mwingine. Na aliwatayarisha. Na kwa nini walitayarishwa? Wanafunzi wa Yesu walitayarishwa na Yesu ili waweze kunena ukuu wake. Ati arutwo aya Jesu nĩ maharĩrĩirio nĩgetha mathiĩ maheane ngumo ĩno ya Jesu, nĩgetha mathiĩ maheane ngumo ya mũthamaki ũyũ, nĩgetha mathiĩ makiugaga nĩ monete mũthamaki, nĩgetha mauge Ngai nĩ atũtũmĩire ũrĩa ũratũhonokia. Mungu ametutumia ambaye amekuja kutuokoa sisi wanadamu ambao wakati ule tulikuwa tumepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha yetu kama wanadamu tunafaa kila wakati kujua ya kwamba ni jukumu ya kila mtu ambaye anajiita Mkristo kumtangaza Yesu. Let us proclaim the King. Ni jukumu na ni kama ibada, ni moja ya ibada ambazo zimetengwa katika maisha yetu sisi wafalme, sisi wa Kristo, ya kuutangaza huyu ufalme wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ate ithuothe ta Kristo nĩ njutĩ ta harĩa wandĩkagĩrwo kaũndũ no nginya ũthiĩ ũkĩheanaga ngumo ya mũthamaki ũyũ. Lazima uende ukitangaza kuhusu ukuu wa huyu mfalme ambaye amekuja. Na ni vipi tunafaa kumtangaza huyu mfalme? Jambo la kwanza, tunafaa kumwabudu. We adore him. Tunafaa kuabudu Mungu wetu kila wakati. Tunafanya ibada kumwabudu Mungu wetu. Ati tukaina muinamĩgĩrĩra mũthamaki, tukamenya ũyũ nĩ mũthamaki wa athamaki arĩa angĩ, ũyũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũinamagĩrĩrwo hingo ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ, tũtikainamĩrĩre indo cia gũkũ thĩ, tusiende kwa miungu mingine. Huyu ndiye ambaye ni wa kuabudiwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambayo tunafaa kufanya, we worship him, kumtolea ibada kila wakati. Ile ingine ikuwe kuabudu. Hii ni ibada ambayo tunamtolea Mungu. Na tunamtolea Mungu ibada kwa njia gani? Tunamtolea Mungu kwa mali yetu, kwa matendo yetu, kwa mambo ambayo tunafanya kama sisi wa Kristo. Kukuja hapa kanisani pia ni miongoni mwa ibada ambazo tunamtolea Mungu wetu. Jambo lingine ambalo tunamtangaza Yesu ni kuwa na upole, kuwa na amani. Na kwa vyote hiyo tunasema kutembea kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba Yesu Kristo alikuja kama mfalme, lakini yeye alikuwa mfalme wa kunyenyekea. Ati Jesu witũ arĩ mũthamaki wenyihagia mũno, ndahanaga thamaki ya gũkũ thĩ. Wakati alikuja aliagiza mwanapunda. Tena aliagiza mwanapunda yule mdogo sana, mtoto mchanga, kwa sababu yeye hakuwa mfalme wa vita. Hakuwa mfalme. Kama angekuwa mfalme wa vita angeagiza farasi, lakini tunamuona akimuagiza mwanapunda. Ilikuwa anatuonyesha kwamba yeye anapenda upole, anapenda amani. Yeye ni mfalme wa amani. Yeye alikuja kwa sababu ulimwengu mzima uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Turerwo riu tuikare ta Jesu, Tutuĩke andũ a kwenda thayũ, mĩtugo itũ na maũndũ marĩa mareka, tutuĩke andũ a kwenda thayũ na kũiga thayũ kũrĩa tũrathiĩ. Tutuĩke ta Kristo, tũtigatuĩke atĩ Akristo nĩ ithuĩ twĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrĩa guothe kwĩna bunjo, kũrĩa kwĩna ũitangĩki wa thakame, nĩ ithuĩ twĩ raini-inĩ ya mbere, tondũ Kristo ndokire gwĩka ũguo, okire gũtũrehera thayũ na tũgĩe na thayũ kũna. Ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa kwĩnyihia. Jesu Kristo okire enyihĩtie mũno. Tũrerwo aciarĩirwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe kama mtoto mdogo, nĩ ũndũ wa kwĩnyihia. Na huyu ni mfalme, anazaliwa katika holi la ng'ombe, lakini tunamuona ya kwamba yeye alinyenyekea. Wacha sisi tunaitwa Wakristo kwa sababu tunaiga Wakristo. Tutuike andũ a kwĩnyihia, andũ a gũthiĩ na ũrĩa Kristo arenda maũndũ-inĩ maitũ, marĩa mothe tũreka, tũgathiaga ti kwĩyambararia, twĩragwo hingo ciothe tũkareke ithuĩ tũnyihe, no Jesu Kristo ambarario. Bwana Yesu asifiwe. Ambarario nĩ ũndũ witũ. Ũndũ ũngĩ tũrerwo nĩ ũhoro wa gũtangatha Jesu Kristo kũgerera kiugo gĩake, kumtangaza Yesu Kristo. Wengi wetu hatupendi kutangaza Yesu Kristo. Wakati tuko mahali ambapo tunafanyia kazi, wengi hatutaki kutangaza ya kwamba tumeokoka. Husemi umeokoka, lakini tunaambiwa ya kwamba njia moja kumtangaza Kristo ni kukiri ya kwamba yuko kila wakati, kuimuinua, kutangaza neno lake, kusema anafanya, na kila wakati tunasema amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huu tunapomtangaza Yesu Kristo, kama wale ambao ni wateuliwa, wale ambao tumetayarishwa na Kristo, tunapatana na changamoto nyingi sana. Mara nyingi tunakutana na watu ambao wanatupinga, tunakutana na watu ambao hawataki tutangaze Kristo, tunakutana na magonjwa ambayo yanatupeleka chini ili tusitangaze Kristo. Lakini ningetaka watu wa IT mtuwekee Isaia 62:1. Isaia 62 kuanzia hapo 1. Isaia 62 kuanzia 1. Tusikie vile Mungu anavyotaka kutuambia. IT Isaia 62 kuanzia 1. Isaia 62 tusome kwa pamoja. Amen. Ati kwa sababu ya Zayuni sitanyamaza, kwa sababu ya Yerusalemu mimi sinyamazi. Ati kwa sababu ya ufalme wa Mungu sitanyamaza. Ĩro ũcio ũngĩ ndigũkira, nĩngũtangatha Mwathani, ndigũkira, nĩngũtangatha mũthamaki ũyũ. Hata kama utashika kitu ingine yenye tumesema, mwĩre ndigũkira, nĩngũtangatha Mwathani. Sitanyamaza, nitatangaza ufalme. Kwa sababu mara nyingi na nyingi shetani anataka tunyamaze, tusimtangaze huyu mfalme. Lakini tunaagizwa ya kwamba tuna jukumu la kumtangaza mfalme. Tusinyamaze, tusinyamaze. Hata wakati unasikia uko chini kabisa, umtangaze mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 4, Wakorintho 4:1 hadi 3 inatukumbusha ya kwamba Paulo anatukumbusha ya kwamba shetani mara nyingi na nyingi anatuletea mambo ambayo haitaki tumtangaze Yesu kama alivyo. Anataka tuweke habari za uongo, anataka kuleta mafundisho ambayo ni ya uongo. Kama wakati huu wa Krismasi, watu wengine walikuwa wanasema ya kwamba hakuzaliwa tarehe 25, hakufanya nini, hakufanya nini, mafundisho ambayo hayafai. Lakini sisi kama Wakristo ambao tumeokoka tunasema ya kwamba haijalishi kama alizaliwa tarehe 25 ama alizaliwa lini, sisi tunaamini ya kwamba alizaliwa. Tena ũcio ũngĩ nĩaciarirwo, alizaliwa.
Na alikufa msalabani kwa sababu yetu. Ukiwa na hilo, ukiwa na huo ushuhuda ya kwamba Yesu alizaliwa, ya kwamba alikufa kwa sababu yetu, unaweza kutangaza ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumtangaze huyu Yesu. Na tunakumbushwa ya kwamba tena tusiwe kama huyu jamaa ambaye alikuwa anaitwa Yona. Sisi wote tunajua Yona. Huyu jamaa alichaguliwa na Mungu kama sisi wote tulivyochaguliwa na Mungu. Lakini Yona hakupenda kumtangaza Mungu. Hakupenda kumtangaza Mungu. Ya kwanza Yona alitumwa akawahubiria watu, ni yeye huyo akatoroka. Akaingia katika samaki, akapelekwa by force, akatangaza, wale watu wakabadilika. Yule Yona akamuuliza tena Mungu, kwa nini umewasamehea hawa watu? Hakufurahia. Na ametumwa akawahubirie watu ili waokoke. Huyu Yona akatumwa tena na Mungu. Wakati alitumwa akalalamika tena, anachomeka na jua. Mungu akampea mti mdogo ambao ulikuwa na kivuli, kamuti kari na kiururu. Jona handu ha guthi kuria athiaga no gukoma akomire hau. Ngai akirakara, akirehe kĩgunyũ gĩkĩrĩa kamũtĩ karĩa. Jona ningĩ akĩnegena. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ kaba ona Ngai ũnjũragĩte. Kulalamika. Tunafosiwa kutangaza injili ya Mungu. Sisi ambao tumechaguliwa na Mungu, ugai tutikaikare ta Jona. Tũkũruta wĩra wa Ngai na kwĩyendera. Yes, na kujitakia. Tutangaze Yesu anaweza. Kila mahali tunatangaza ya kwamba huyu ni mfalme, amezaliwa kwa ajili yetu, alikufa msalabani kwa ajili yetu. Sisi wote sasa tumeoshwa, na ndiposa tuweze kumtangaza huyu mfalme, anahitaji mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndũngĩheana kĩndũ ũtarĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tuheanaga kĩrĩa twĩ nakĩo. Ndũngĩthiĩ kwĩra mũndũ ahonoke na we mwenyewe ndũhonokete. Twanjagĩrĩria hau. Unamwambia mtu ya kwamba huyu Yesu anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunayatayarishwa mioyo yetu, na ndiyo tukitayarishwa mioyo yetu tumpokee Yesu Kristo, tunapata Roho Mtakatifu na anatupatia ujasiri wa kumtangaza huyu mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ate tukaihurio na Roho Mutheru nigetha tuhote gutangatha unene wa muthamaki uyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye hujakumkubali Yesu, urerwo ndukaruge mwaka ũngĩ ũtamenyanĩte na Mwathani. Tũgũka kanitha nĩgũthiĩ kũmũtangatha mũthamaki ũyũ atĩ nĩekaga, atĩ nĩareka, nĩaheanaga thayũ kũrĩa gũtarĩ thayũ, nĩokaga akaheana thayũ kũrĩa kwĩna ihoru, nĩokaga akaihũrĩria andũ wega wake, na ũtugi wa Mwathani ũgakirĩrĩria gũtũigana ithuothe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ihinda rĩega mũno twarĩrie ngoro citũ, twĩtĩkĩre Mwathani, tũmumbũre, tũmũtangathe, tũrahe wega wake, tũrahe ũnene wake, tuge Ngai ũyũ nĩekaga, Ngai ũyũ nĩahonokanagia, Ngai ũyũ nĩarathimaga. Ona tũkĩingĩra mwaka ũngĩ, tũtigũtegemea andũ a gũkũ thĩ kana maũndũ ma gũkũ thĩ, tũgũtegemea mũthamaki ũyũ tondũ nĩambararagia, nĩahonokanagia, biacara citũ nĩwe ũgũtũcitheremia, maũndũ maitũ mothe nĩwe ũgũtũhingũrĩra, tondũ nĩ mũthamaki mwega. Na twĩrwo we ndacagũraga, nĩ mũthamaki wa andũ othe. Yeye ni mfalme wa kila mmoja wetu, hachagui wewe, anaacha mwingine, anashughulikia kila mtu na mahitaji yetu. Bora tu tujiweke tukiwa watakatifu, tunamsujudu kila wakati, kwa sababu yeye anafurahia wakati tunamsujudu, wakati tunainama mbele zake, wakati tunanena ukuu wake. Ngai ũyũ nĩakenaga, nĩendaga kũgocwo, na nĩkĩo hingo ciothe tũkĩhoya twambagĩrĩria na kũraha wega wake, tũkiugaga nĩ mũnene, nĩ mũnene, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take, tondũ nĩakenaga hĩndĩ ĩrĩa araheo ũgoci wothe, tondũ nĩ wake. Bwana Yesu asifiwe. Ũgoci wothe nĩ wa Mwathani na wĩ moko-inĩ make, na ithuĩ tũrĩ a Mwathani, na nĩwe tũigĩte haha ona twĩ muoyo mahinda maya. Nĩkĩĩ twetereire? Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ twetereire tiga gũtungata Ngai na gũtangatha ngumo yake. Ĩra ũcio ũngĩ tũtigũkira, nĩ tũgũtangatha Mwathani. Mwaka mwerũ nĩ tũratangatha Mwathani. Mũtiuge ũguo, mwaka mwerũ nĩ tũratangatha Mwathani.
Tondũ nĩ aroka gũtwĩkĩra maũndũ mega. O rĩngĩ Ngai mũthamaki mwega, nĩ twagwa magũrũ-inĩ maku, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku, tũkiuga wĩ Ngai mũnene. We Ngai ndũhana mũndũ, we nduombirwo no we nĩ watũmbire mũthamaki mwega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ndungata ici ũharĩrĩirie thĩinĩ wa kanitha waku Ngai mwega. Nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku watũrehera mĩaraho ya ũmũthĩ Ngai. Watũririkania atĩ Kristo nĩ okire gũkũ thĩ Mwathani, na rĩu ũrĩa tũgwĩka Mwathani nĩ ũkũraha wega wake mũthamaki mwega. Watũririkania Ngai witũ atĩ ithuĩ tũtigũkira nĩ ũndũ wa wega wa mũciĩ ũcio wa igũrũ Ngai. Ithuĩ tũtigũkira tũnua twitũ Mwathani, no kũraha tũkũraha ũrĩa wĩkĩte mũthamaki mwega. Atĩ ona mwaka mwerũ ũgĩũka Ngai witũ nĩ ũroka kwambanĩria na ithuĩ awa mũthingu Ngai. Arĩa magwĩte Ngai mambararie Ngai, arĩa methĩ Jesu maririkane mũthamaki mwega, baba mwega, tondũ wĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.